Kiasi kikubwa cha fedha takriban asilimia 67 kilikuwa kikielekezwa kwenye kutoa ruzuku, na kama mnavyofahamu, mara nyingi ukimpa mtu msaada wa kifedha tija yake inakuwa ndogo sana. Hata maandiko matakatifu yanatufundisha kwamba usimpe mtu samaki bali mfundishe kuvua samaki. Na hii ndiyo sababu mara nyingi tulisikia baadhi ya wanufaika wa ruzuku walikuwa wakizitumia fedha kwenye ulevi na wengine kuongeza mke wa pili au wa tatu. Na ndiyo maana wanufaika waliofanya kazi vizuri ni wanawake, kwa sababu wao huwa hawatoi mahari kwa kuongeza mume wa pili au wa tatu. Ni kwa kuzingatia hiyo, katika awamu hii mpya tunayoizindua leo, ambayo tunatarajia kuitekeleza kwenye halmashauri zote 185 na wilaya zote 11 za Zanzibar kwa kutumia kiasi cha shilingi trilioni 2.032, tumefanya baadhi ya maboresho. Kwanza, tumepunguza kiasi cha ruzuku kutoka asilimia 67 hadi asilimia 38, na ruzuku hiyo itatolewa kwa wazee wasiojiweza, watoto wadogo na kwa wenye kiwango kikubwa cha ulemavu. Asilimia 60 ya fedha sawa na shilingi trilioni 1.22 zitatumika kutekeleza miradi ya maendeleo takriban 30,000 kwenye vijiji na mitaa 16,596 Tanzania bara na shehia 388 kule Zanzibar. Miradi hiyo itahusu sekta ya afya shilingi bilioni 121.736, sekta ya elimu shilingi bilioni 365.209, sekta ya maji shilingi bilioni 585.937 na sekta ya barabara shilingi bilioni 49.668 na mazingira shilingi bilioni 96.416. Katika kutekeleza miradi hiyo, kipaumbele cha ajira kitatolewa kutoka kwa watu wenye nguvu wanaotoka kwenye kaya maskini, ambapo tunatarajia kuzalisha ajira na kuwapatia ujuzi pamoja na stadi za kazi watu wapatao milioni 1.2. Ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii pia kutoa wito kwa wahusika wote kusimamia vizuri mradi huu. Kama mnavyofahamu, licha ya kwamba baadhi ya nchi na taasisi zimetufadhili, fedha nyingi za kutekeleza mradi huu ni za mkopo kutoka Benki ya Dunia, shilingi trilioni 1.035 na OPEC Fund dola za Marekani milioni 50. Hii maana yake ni kwamba itafika wakati tutatakiwa tuzilipe. Hivyo basi, hamna budi kuhakikisha mnausimamia vizuri mradi huu ili malengo ya kukopa fedha hizo yaweze kutimia. Na katika hilo nawahimiza pia viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, halmashauri, madasi, makatibu tarafa, watendaji wa kata kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa mradi huu. Kufanikiwa ama kutokufanikiwa kwa mradi huu kwenye maeneo yenu itakuwa mojawapo ya vipimo tutakavyovitumia kujua kama unastahili kuendelea na nafasi yako au la. Siwatishi, lakini huo ndio ukweli. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mbali na kutekeleza programu hii ya TASAF, serikali inaendelea kutekeleza sera na mipango, mikakati, programu na miradi mingine yenye lengo ya kupambana na umaskini. Na moja ya mikakati hiyo ni kuendelea kusimamia ukuaji wa uchumi. Kama mnavyofahamu, ukuaji wa uchumi yani GDP growth una mchango mkubwa sana katika kupambana na umaskini. Takwimu zinaonyesha kuwa ongezeko la asilimia 1 la ukuaji uchumi linapunguza umaskini kwa asilimia 1.7. Hii ndiyo sababu tumejiwekea malengo ya kuhakikisha uchumi unakuwa vizuri kwa angalau asilimia 7 kwa mwaka. Zaidi ya hapo, tunaboresha huduma za jamii ikiwemo elimu, Kama mnavyofahamu, elimu na afya ni kichocheo kikubwa cha kupambana na umaskini. Hii ni kwa sababu kwanza ni rahisi zaidi kwa mtu mwenye elimu na afya njema kupambana na umaskini kuliko kwa mtu